Seneti kupitisha sheria ya kuwalinda wanawake wanaopigania nyadhifa za kisiasa nchini. Kulingana na mkereketo wa masuala ya siasa kaunti ya Kwale, Mariam Bindo, ukosefu wa sheria hiyo umepelekea wanawake wengi kukandamizwa kisiasa. Akizungumza katika warsha ya kuhamasisha wasichana kuhusu umuhimu wa kujihusisha na masuala ya uongozi, Bindo ameeleza kwamba hatua hiyo itahakikisha wanawake kwenye ulingo wa kisiasa hawajadhulumiwa.
Tuko sawa hapo eh? More our fellow wanawake wanapata hujuma wakati wa kutafuta kura, wanapata hujuma mitandaoni, napata wengine wanaweza kueditiwa picha zao zitumwe, picha mbaya, hata physical attacks. Wengi ambao labda hawajatoka kwenye vyombo vya habari tukawaona, lakini wanapitia sana zile changamoto za gender based violence sheria. Na hiyo ni kwa sababu kuna gaps nyingi sana katika katiba yetu kuhusu protection ya wanawake ama wanaume kwa masuala ya gender based violence. Hivyo basi ipo haja ya ile miswada ambayo bado imeshikililiwa kule kwenye Senate ifanyiwe kazi kwa haraka ili iwe itaweka misingi katika katiba, tuwe tunajua in case of any gender based violence in politics kuna kipengele fulani kinacho support ama kinachotoa mwelekeo wa kwamba hili lisifanyike, na iwapo litafanyika basi penalty yake ni hii, ama hii ndiyo njia ya kuweza kukabu ama kupunguza visanga kama vile.
Sheria zipo, lakini nzuri tu, sheria ziko, lakini utekelezaji wake umekuwa na changamoto, hususan aidha kutokana na political goodwill ama inatokana pengine na changamoto za kitamaduni na hali ilivyoko hivi sasa. Lakini all in all, lazima zile sheria ziweze kutekelezwa.